Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji wa runinga inayoitwa Saif d'or TV, nakuja tena Sheikh Saifullah Saleh nikija kukuburudisha. Tunakuja kuletea sasa watu wengine wa bid'a waliofanya vituko hapa Bukavu, Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wamefanya vituko hapa Bukavu juzia hapa tarehe 19 Oktoba mwaka wa 2024 watu wamekusanyika wanakwenda kwenye kitu kinaitwa khitma, khitma ya kilio. Imezunguka ma message katika magroup mbalimbali za mashehe wa hapa Bukavu, wote wanaitana wanasema kwamba njooni mkule wali, njooni na vifaa mbalimbali ambavyo vitawasaidia kuweza kufanya bid'a ya khitma. Kwanza ndugu zangu Islam, tujue kwanza khitma ni nini walioifanya na wanaijua katika hali gani, ili na sisi tuoneshe ina nafasi gani katika Uislamu. Kwanza wanasema eti khitma ni ile siku ya tatu ya kilio. Siku ya kwanza ambayo mtu alifariki, huwa wanakusanyika wale watu wa bid'a kwenye nyumba ya yule marehemu. Wanafanya nini? Wanaanza kufanya, wanasoma Qur'ani tilawa nzima, kila mtu anamgabulia juzu ya Qur'ani, anaanza kusoma zile peji za kwanza tu zinamtosha tayari kuonesha kwamba ameshasoma Qur'ani nzima, juzu 30 wanapeana pale kwenye hicho kikao, kila mtu anasoma kara moja ama peji ya kwanza tu ya hiyo juzu. Kisha wakimaliza kusoma hivyo wanarudishiana, wanaitakidi kwamba wamemaliza kuisoma Qur'ani yote nzima. Kwa hiyo tu kufanya hiyo kipande kipande ya juzu ya nani ya page. Jambo la pili, hiyo khitma siku ya pili wanafanya hivyo hivyo, wanasoma tena Qur'ani. Siku ya tatu wanafanya sasa cha ajabu, wanaita hii leo ndo siku ya kumaliza kilio, khitma ya kilio. Wanafanya nini? Wanafanya dua. Kwanza hii khitma ya kilio wanasema ndo siku ya mwisho ya kilio. Sasa tutizame ile dua wanaoifanya hiyo siku, hatujaingia tuone uhali yayo inakuwa aje, bali tutizame kwanza, je, ilifanyika wakati wa Mtume katika zile qurunul mufaddala? Sisi tunakwambia la, haijafanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifisha watu wengi sana wa karibu yake, akiwemo mfano Jaafar. Jaafar mtoto wa babake mdogo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jaafar ibnu Abi Talib amefariki, Mtume yuko hai. Mtume akasema isna'u li ali Jaafar, muwatengenezee watu wa Jaafar chakula, muwatengenezee watu wa Jaafar chakula, ili kwa sababu wamefikiwa na msiba mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam yani kinyume na kuwafanyizia watu chakula na watu, kinyume cha watu kutengeneza chakula kuwabebea watu wa Jaafar, hajaamrisha kingine chochote kile katika dini kuhusu mambo ya kilio. Hajasema eti tukusanyike sie wote tuendake pale kwenye hiyo kilio tusome Qur'ani, si tu tufanye kadha wa kadha wa kadha. Hapo hatujaingia bado kwenye je, Qur'ani namnufaisha maiti au haimnufaishi. Sisi tunaishia tu kwanza pale kwenye hizi ibada za kufanya eti leo ndo mwisho wa kilio tunafanya dua pale. Wameitoa wapi? Mtume hajafanya hii kwa Jaafar, Mtume hajafanya kwa ami yake ambaye anaitwa Hamza. Mtume alipokufa Hamza ameuliwa na wale makafiri, hajawahi Mtume kuwaitisha watu, anasema mje tufanye khitma kwa ajili ya Hamza. Mtume alifisha wengi. Bibi Khadija alikufa, Mtume yuko hai. Mwanake ambaye alikuwa akiitwa Ibrahim, mpaka Mtume analia sana, ambaye alikuwa mtoto wa Bibi Maria al-Qibtiya alipofariki, pamoja na hivyo Mtume hajafanya nini? Hajawaita watu wafanye khitma ya kilio. Lakini sisi tunawaona hawa watu wa bid'a leo wanalianzisha jambo ambalo Mtume hajawahi kulifanya wala kuliamrisha, wanakwenda kinyume na sunna, kwa sababu wao wanapenda kusema eti oh, bid'a nzuri ni ile kitendo cha kufata kitendo ambacho ni kwenda kinyume na kitendo ambacho Mtume kakihusia. Sawa, tutizame kwenye kilio Mtume kahusia nini? Kahusia ni watu watengeneze chakula waipeleke kule kwa mfiwa, lakini wao wanafanya kinyume cha hayo.
Wao wanakwenda njo pale kwa mfiwa, wanamlazimisha mfiwa awachinjie mbuzi, awapikie pilao, awawekee pale mpunga na mwisho awapatie pesa za nauli, transport. Utasikia eti transport ya mashekhe. Ni hatari sana. Kabla sijaendelea na haya, tizama kwanza wanavyofanya hawa watu wa bid'a na walivyofanya na wanavyofanyaga kila siku hapa Bukavu, kisha utakuja kutusadikia yale tunayokwambia. Tizama wanayofanya.
الله وارحمه وعافيه ومسكنه الجنة.
Laza Mulumba.
اللهم اغفر الله وارحمه وعافيه ومسكنها الجنة. Alhaji Kombo Ramazani, اللهم اغفر له.
Huwa wanatia ubani pale na wameitana kwenye ma WhatsApp, wanasema leteni vitabu kabisa, leteni ubani nyingi sana, tupige ile dua mbichi kabisa. Walijisifu hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tizama sasa ile mfumo wa ile ibada ambayo walioifanya, tuiingilie kwanza, tuitizame kisheria ikoje. Kwanza wanaleta ubani, wanakuwa wanaleta list kubwa, wanaleta papier duplicateur kubwa, wanaandika jina ya wale wote waliofariki kabla. Wanaanza kuwa wanamtaja mtu mmoja baada ya kusoma kitabu cha kinaitwaje hicho kitabu cha watu wa bid'a ambacho wanakipenda, Wasila Tushafi. Wanaanza dairi ile Wasila Tushafi, ukisikia taksi inavyoanza, kuna sehemu ambapo wanakuwa wanasema laulahu ma kunna wala baqina inna, wanasoma yani yote, mwisho wanafika sehemu moja ya wanaanza kuwarehemu waliokufa wote, kisha wanaanza kumtaja. Mfano wanaweza wakasema nani sijui mtu nani Sefu bin fulani bin fulani, Allahumma, wanakamata ubani wanatia kwenye kinywa ule shehe wao mkuu, Allahumma filahu warhamu waskinu fil janna, kisha anapuliza kwenye ubani, anaiweka kwenye moto, moto unaripuka, moshi unatoka. Wanamtajia mwingine, anasema Allahumma filahu warhamu waskinu fil janna, anapuliza, anaweka kwenye kiteso, moshi inatoka, wanafurahi, moshi inajaa mle ndani, na wengine wanafikia mpaka kukohoa mle ndani, mpaka wanapata hata magonjwa ya kifua, kwa sababu hawataki kuacha bid'a. Tukiwakataza acheni haya, wewe umeshazeeka, we mzee, acha hivi vitu ya bid'a, hawasikii. Mpaka wanaanza kufunza leo vijana. Kuna tu vijana leo kamesha kunja mgongo, kanakuwa na kakitabu kumkono, kila dua hakosi, eti anakwenda kula ubwabwa. Dua zote hawakosi hawa watu katika madua mbalimbali hawakosekani. Utaona wengine washakuwa na tuma malete fulani, tuma begi fulani, wanajaza mtu vitabu mle ndani, kisha utasikia wengine wanaitwa mpaka mufti. Mufti wa nini? Wa dua. Maana anaitwa mufti kwa sababu ya kufanya hayo mambo ya dua. Allahul musta'an. Na jamaa yangu mmoja pale Nyamugo anapendwa kuitwa mufti kutokana na ile hali, kwa sababu ana vitabu twake twa hivyo. Allahul musta'an. Kwa kweli ndugu zangu, ya qaumi tabi'ul mursalin, enyi watu fateni mitume, acheni mambo ya bid'a. Tizama wanayofanya, tizama.
الله وارحمه وعافيه ومسكنه الجنة.
Mtu anatia moshi, anataja jina ya mtu.
Laza Mulumba.
Sasa ule mtu kama kweli kuna ibada ya aina hii, mbona mtume hajaifundisha?
Ramazani, اللهم اغفر
Ni Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, Sunan Tirmidhi, Ibn Majah, Nasai. Kitabu gani kinasema mtu akishakufa chukueni jina yake isomee kwenye ubani, weka kwenye moto, moshi itoke au moto iwake zaidi, kisha mnakohoa? Ni ibada gani mnetoa hii? Mnetoa wapi ndugu zangu? Tukiwaambia mnasema eti mtume naye alikuwa anapenda ubani. Ndio, mtume alikuwa anapenda ubani mambo mazuri, manukato, lakini mtume hakuwa anayafanya hayo ubani kwenye mambo yake ya ibada. Tupatie hadithi hata dhaifu moja inayosema kwamba mtume alikuwa mbele afanye ibada, analeta kiteso na ubani, anaweka pale, anaichoma kabisa, inakuwa inamunika sehemu yote, na maswahaba wa kina Abubakar wako pale, wote wako pale wanashuhudia. Wapi mtume alifanya haya? Na leo kuna mashehe fulani ambao nimalizie, baadhi ya mashehe ambao wanajulikana hapa Bukavu, lakini walikuwa wanajulikana kama vile watu wa sunna. Unakutana mtu amesoma hapa wa Sheikh Muzamilu hapa, amesoma pale mambo ya sunna na mashehe wa sunna, lakini leo anakuwa anashirikiana na watu wa bid'a tayari, na anakuwa anaingia kwenye maulidi tayari, na anakuwa anasherekea, anakuwa anaenda kula kukula pilao kwenye vilio.
Eti khitma, khitma, khitma. Umetoa wapi wewe khitma? Na ukitizama wale wanaoitwa mashehe kwanza, wallahi hali yao iko sabahlala. Ile Waarabu wanasema sabahlala, manake unamtizama mtu si lugha ambayo anaijua, si Qur'ani kwa tajwidi, anasoma kwanza Qur'ani vibaya, hana hata kisomo kizuri, si sira, si lugha, si sira, sio fiqhi, sio nini, hawana hata fani yoyote ile, lakini wanaitwa mashekhe. Wama adraka ma shuyukhi Bukavu, utawajuaje wale shuyukhu Bukavu? Utawajuaje wale? Kuwajua kwao ni wale ambao wakifika kwenye zile dua washaongeza zingine bid'a. Utasikia kichwa cha mashehe kiko wapi? Transport ya mashehe iko wapi? Mpaka wanawatweza wale watu ambao wamepata msiba, wanapata msiba mara pili. Amepata msiba ndugu yake kufariki, kisha wanamletea tena depense nyingi mpaka anapata tena msiba ya mara ya pili. Kwa hiyo ndugu zangu, jitahadharisheni sana na hizi ibada za uongo, ibada zisizofaa kabisa, ambazo za kupelekeni motoni. Na wenda wale familia wanayobaki, tunawaombeni, fateni sunna ya Mtume katika kuwaombea ndugu zenu dua. Kuwaombea dua, Mtume anasema idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath. Ya kwanza sadaqatun jariya, ya pili ilmun yuntafa'u bihi, ya tatu amalun waladun salihun yad'u lahu. Haya mambo matatu ndio yanastahiki. Waladun salihun yad'u lahu ni wewe mtoto wake wa yule ambaye alifariki, ndugu yake, ndo ukae chini kwenye msala muombee dua ndugu yako. Wala yahtaju fi dhalika kupiga ubwabwa na mchele na nini na mengineyo, bali wengine wanakafirisha, wanaimba mpaka maulidi kwenye zile khitma. Wanaanza kwenye khitma ndo kunakuwa sehemu sasa ya maulidi. Faya qaumi ala taqilun, enyi watu, je, mna akili kweli? Maulidi na kifo wapi na wapi? Wapi na wapi? Kumsalia mtume haijamaanisha maulidi. Kila siku nawaambiaka watu wa bid'a, na insha Allah msikose kusubscribe kwa sababu siku zijazo nitaleta mada inayosema ubaya wa maulidi katika Uislamu, na hapo insha Allah mtaelewa vizuri zaidi insha Allah taala. Niishie hapo, usikose kusubscribe na kucomment na kushare na kueme mambo yetu na kujiabone ili uweze kuwa wa kwanza kuweza kufata kila video ambayo tutakuwa tumeirusha katika line yetu ama channel yetu ambayo inaitwa Saif d'or TV. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.